The Tanzanian president arrived on Monday morning and was received by Rwanda's Foreign Affairs Minister, after which she was received by President Paul Kagame at Village Urugwiro. After the national anthems of both countries were played, the two dignitaries held a tete-a-tete. A joint press conference was also held.
Kwa mara nyingine napenda nishukuru kaka yangu Rais Kagame kwa kunialika kuja Rwanda. Hii ni heshima kubwa kwetu. Inatuonesha kwamba Rwanda yuko karibu na Tanzania na Tanzania yuko karibu na Rwanda.
I would like to once again thank my brother, President Kagame, for inviting me to come to Rwanda. This is a great honor for us.
Napenda pia nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali na Watanzania wote kurudi kutoa salamu za pole kwako wewe Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na serikali na wananchi wa Rwanda kufuatia janga la tetemeko
It shows that Rwanda is close to Tanzania and that Tanzania is close to Rwanda. I would also like to deliver a message of our sympathies to you, Your Excellency, and all of the people of Rwanda. On behalf of the government and people of Tanzania, following the tremors your country experienced in May, though the effects were not severe.
lililotokea mwezi Mei na kusababisha madhara kidogo.
I also want to thank you sincerely, Mr. President, you and all Rwandans, for the way you supported us day to day during the difficult period we experienced when our country lost our leader, the late Dr.
Vile vile narudia kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Rais na wananchi wa Rwanda kwa ujumla kwa kuwa nasi bega kwa bega wakati taifa letu lilipopitia msiba mzito wa kuondokewa na kiongozi wetu hayati Dr.
John Pombe Magufuli, who was the President of the United Republic of Tanzania. We are truly grateful for the important support that was provided.
John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana kwa ushirikiano na mshikamano mkubwa.
Her Excellency Samia Suluhu Hassan also commented on her meeting with President Paul Kagame.
Kwa kiasi kikubwa mazungumzo yetu yalijikita zaidi masuala ya kuimarisha, kukuza ushirikiano wa kiuchumi kati yetu.
The priority for our discussions focused on promoting trade cooperation between our countries.
Kama mnavyojua, kwenye dunia sasa uhusiano baina ya mataifa umejikita zaidi kwenye masuala ya kiuchumi.
As you know, in today's world, relations between countries are largely based on trade, so we too should adopt that policy at the political level, be it at the ASC level and elsewhere.
Hivyo nasi ilibidi tujielekeze kwenye mwelekeo huo pamoja na mambo mengine ya kisiasa ya kwenye
What is important, however, is that we agreed to boost our cooperation further because both Rwanda and Tanzania are engaged in trade, investment, and we have good relations.
ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na kwengineko. Lakini kubwa tulikokubaliana ni kukuza ushirikiano zaidi,
Yet again, there are still many opportunities we need to exploit so that trade and investment can develop further for the benefit of both sides.
kwamba Tanzania na Rwanda tuko kwenye biashara, tuko kwenye uwekezaji na uhusiano mzuri tulionao, bado kuna fursa nyingi tunazoweza kuzitumia ili kukuza biashara na uwekezaji kwa faida ya pande zote mbili.
President of the United Republic of Tanzania, my sister.
On his part, President Kagame pointed out that Rwanda's relations with Tanzania have deep roots.
Rwanda and Tanzania share more than just a border. Our strong historical ties and common aspiration to deliver prosperity to our people have always been central to our cooperation. Rwanda stands ready to work closely with our brothers and sisters in Tanzania in the context of the East African community and beyond, to speed up our countries and our regions' recovery from the COVID-19 pandemic. The challenges that our region faces can only be addressed through unwavering solidarity and seizing the opportunities for mutually beneficial partnerships.
On the first of her two-day visit in Rwanda, Tanzania's president also visited the Kigali Genocide Memorial located at Gisozi and is expected to visit the Kigali Special Economic Zone located at Masoro on Tuesday, as well as other locations.